Asifiwe.
Amen.
Tuna furaha kufikia siku ya leo, siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mdogo wangu Mercy, mdogo wetu. Kwa kweli ni mwanafamilia. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tangu Mercy alipozaliwa ameweza kufanyika baraka sana kwenye familia yetu. Tuna amani, tuna furaha, ni mtumishi wa Mungu. Tunazidi kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yake.
Amen.
Pia tunaamini kwamba Mercy ameumbwa kwa kusudi la Mungu.
Amen.
Ameumbwa ili alitimize kusudi la Mungu.
Amen.
Kwa hiyo leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Mercy, ni sherehe. Kwa hiyo tusimame kwa ajili ya kwanza kipindi hiki. Tutaenda kufungua kipindi hiki kwa maombi. Mama, karibu uombe kwa ajili ya kipindi hiki.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa ajili ya muda huu. Tunashukuru kwa sababu umetupa nafasi tena hii katika tarehe hii ya leo kwa ajili ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtoto wetu Mercy. Tunakualika Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu katika kipindi hiki. Tunaanza na wewe Mfalme wa Amani. Tunaomba Baba ukaweze kuonekana katika kipindi hiki, katika yote ambayo yataenda kufanyika mahali hapa Mungu. Tunaomba yafanyike kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa sababu wewe unaweza na unatosha katika maisha yetu, na kukaribisha ukaweze kutawala na kutamalaki katika hafla fupi ya leo. Tunasema asante katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina. Tutaenda kumwimbia Mercy kwa midomo yetu wimbo kwa ufupi. Baada ya hapo tutaenda kusikiliza neno kwa ufupi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mercy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Amina.
Amen.
Karibu baba kwa ajili ya neno kwa ufupi.
Asante sana. Kae basi kwa muda kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya usiku huu, siku ya leo. Hivi leo ni tarehe ngapi kwanza?
Tarehe 20.
Tarehe 20 mwezi wa 9. Mungu ametujalia kuifikia siku ya leo na usiku huu ambapo mwanafamilia mwenzetu Mercy Edson ameongeza miaka. Kwa hiyo tunafurahi pamoja naye, mtoto wetu, ndogo wetu, kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu hiyo. Lakini sasa kwa sababu sherehe hii ni ya familia hii na familia hii ni ya watu ambao tuliookoka, japo kuna mitindo ya kila namna ya kufanya happy birthday, wengine wanamwagiana maji na kila kitu. Lakini sasa sisi hapa kwa sababu ni familia ya watu waliookoka, ni vizuri sana tukajenga msingi huu wa happy birthday hii katika neno la Mungu. Nitasoma tu neno kwa ufupi ambalo limeandikwa katika kitabu cha Zaburi sura ya 90 mstari wa 12. Zaburi sura ya 90 mstari wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Anasema katika Zaburi 90 mstari wa 12, anasema basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kwa hiyo mwandishi wa Zaburi hii anamsihi Mungu atujulishe kuzihesabu nini? Siku zetu. Katika tendo hilo kumbe kuna kujipatia nini? Moyo wa hekima. Kwa hiyo kazi hii kumbe ni ya kibiblia kabisa, kwa sababu happy birthday maana yake ni kwamba mtu anahesabu, alikuwa na miaka 6 amekuwa na 7. Hiyo ni hesabu, ni namba inaongezeka. Hesabu, kuna hesabu ya kutoa, kuna hesabu ya kujumlisha. Kwa hiyo hapa tunafanya hii ni hesabu ya kujumlisha. Kwa hiyo Mercy amejumlisha mwaka mwingine. Alikuwa na 4 pengine, sasa hivi anakuwa na 5. Alikuwa na 5, anakuwa na 6. Alikuwa na 6, anakuwa na 7. 10 na ngapi? Hivyo ni namba, hesabu ya kujumlisha.
Kwa hiyo mwandishi huyu anasema, Bwana utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Kwa nini kuhesabu siku zetu? Kwa sababu katika kuhesabu siku ndiko pale ambapo unajipatia moyo wa hekima. Utagundua kwamba Mungu amenipa miaka kadhaa. Sasa nimeongeza miaka kwa kusudi gani? Katika kuhesabu siku hivyo unajipatia moyo wa hekima, kwa sababu utaelewa kabisa kwamba upo duniani kwa makusudi fulani, haupo upo tu. Mtu ambaye hahesabu maana yake yupo yupo tu, hana makusudi yoyote, hana mpango wowote. Lakini mtu anayehesabu siku zake maana yake ni kwamba anakuwa na mpangilio wa maisha yake. Atajua kabisa Mungu amenipa miaka hii, cha kwanza atajua kumshukuru Mungu. Nadhani hata sasa Mercy anamshukuru Mungu kwa sababu amempa nini? Amemwongeza mwaka mwingine. Lakini mtu ambaye hahesabu siku zake, manake hawezi akawa na kumbukumbu ya kumshukuru Mungu kwamba Mungu umeniongeza mwaka mwingine, ninakushukuru. Kwa hiyo katika kuhesabu miaka, kumbe tunajipatia moyo wa hekima. Kwanza unajua kwamba Mungu ndiye amekuvusha kukuingiza kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo unakuwa na sababu ya kufanyaje? Ya kumshukuru Mungu, kama ambavyo sasa tunaungana na Mercy kumshukuru Mungu kwa tendo hilo. Lakini jambo jingine tofauti na kushukuru Mungu, utajiwekea malengo yako, aidha ni ya maisha, kwamba kwa sababu miaka yangu imeongezeka, kwa hiyo nifanyeje sasa ili kabla sijafikia wakati wa uzee niwe nimefanya mpangilio huu na huu na huu na huu. Pale ambapo utakapokuwa unajua kwamba sasa miaka inaenda, kwa hiyo hautaishi kizembe, utakuwa na nini? Na mpangilio wa kimaisha. Nadhani hata Mercy ni hivyo, si ndio? Au unajua tu miaka afu inaisha hivyo. Lazima kuwa na malengo baada ya kujua kwamba Mungu amekuongeza mwaka, kwa hiyo unaufikia utu uzima, kwa hiyo ufanyeje sasa? Mtu anayehesabu huwa anahesabu. Mtu anayehesabu huwa hawezi kukaa kizembe, kwa sababu anajua kabisa kila hatua inayopitia, hatua anayopitia kwamba anatakiwa kuifanyia kazi. Kwa hiyo hapo ndipo tunajipatia moyo wa nini? Biblia imesema moyo wa hekima. Kumbe kuna faida sana katika kuhesabu siku zetu. Kwa hiyo hapa tunahesabu siku za Mercy tena kama ambavyo Mungu ametujulisha. Amesema utujulishe. Mungu ametujulisha, kwa hiyo ametuwezesha, ametusaidia, na leo tunafurahi pamoja na mtoto wetu Mercy. Basi baada ya kusema haya machache sana, napenda tu kumpongeza sana Mercy katika hatua hii kubwa ambayo ameifikia, na sisi kama wazazi wake tumeungana na yeye kufurahi, maana Mungu alitupa zawadi yake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pamoja na Mercy. Yeye anafurahi kuongeza siku, lakini sisi bado tunafurahi kuwa na uwepo pamoja na yeye, kwamba Mungu ametujalia kuendelea kuzihesabu siku zake kama ambavyo neno la Mungu limekwisha kuzungumza. Kwa hiyo kwa machache haya, naomba niishie hapo, maana nadhani tutashukuru, tutazungumza pamoja baadaye hapo mbeleni pamoja na mama yake, mimi kama baba yake. Kwa hiyo tutakuwa na kusema kumtoa nasaha zetu, lakini kwa hili neno la Mungu tuishie hapo. Mungu atubariki sana. Amen. Karibu MC uendelee.
Amen. Amen. Tutaenda kuomba kwa ajili ya neno tulilolisikiliza. Tunakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na uaminifu wako unadumu vizazi hata vizazi. Tunashukuru Bwana kwa ajili ya neno lako tuweze kulisikia, ni kwa ajili ya Mercy lakini ni kwa ajili yetu pia. Baba, tunaomba likakae kwa wingi ndani ya mioyo yetu, nasi Bwana tukaweze kulitendea kazi sasa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.
Amen.
Mercy, simama, wote tutapita tunakushika mkono wa baraka. Amen. Karibuni kwa ajili ya kumshika mkono wa baraka Mercy.
Hey, hey, sasa ndiye.
Hey.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Tayari.
Sawa.
Amina. Zoezi linalofuata ni la kukata keki. Mama, karibu uombe kwa ajili ya keki.
Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya keki hii iliyoko mbele yetu. Naomba Mungu ibariki, uiponye, utakase katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Amen.
Zima sasa, zima alafu ukate. Mama, kuna njiti? Hamna, sasa utashika. Aya, utalisha tu kwa mkono, utashika kwa mkono. Lisha. Unaweza kumlisha baba. Hamna, utashika tu kwa mkono. Hamna, kwa mkono tu mama. Hakuna shida. Mlishe baba mama.
Chamenao.
Frank, ndio ulishe keki hapa.
Mpe baba naye akulishe. Baba na mama hapa
Eh.
Leo.
Frank amekula.
Amen. Zoezi la kukata keki nadhani litakuwa limeishia hapa. Nitawakaribisha baba na mama kwa ajili ya nasaha kwa Mercy. Tutaanza na mama aliyekuwa na uchungu siku kama ya leo akajifungua mtoto Mercy. Alafu tutamalizia baba.
Aliyekuwa na uchungu na yeye.
Mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ninamshukuru Mungu kwa wema wake. Tarehe kama ya leo alitujalia, akanijalia nikajifungua salama mtoto wa kike ambaye ni Mercy. Na namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kumlinda na kumtunza, na nashukuru Mungu kwa sababu pia amekuwa ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ninambariki sana Mungu kwa kutupa zawadi ya mtumishi katika familia yetu.
Amen.
Lakini napenda tu kusia, sijui ni usia, sijui nini. Yaani kwanza ni maombi, namuomba Mungu kwa ambapo amemlinda mpaka hatua hii. Hivyo naendelea kuomba Mungu aendelee kumlinda na kumtetea na kumtunza katika miaka mingine ya mbele, akupe maisha marefu yenye ushindi, yenye amani, ya baraka, furaha, mafanikio na utumishi uliotukuka. Lakini pia Mungu akusaidie kuendelea kumjua sana yeye, na pia Mungu aendelee kuinua katika elimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ni mwema, ametujalia kutupa Mercy kama ambavyo mama yake amezungumza. Ni baraka sana, ni baraka sana sana katika familia yetu kutupa Mercy. Mercy ni mtoto wa nne katika familia yetu ambaye yupo sasa, tuko naye. Tunamshukuru Mungu kwa sababu alitujalia kutupa Mercy. Mengi amesema mama yake, lakini mimi nataka niseme tu mawili matatu yanatosha sana, kama nasaha au tuseme kama mausia. Sasa tunakuhusia Mercy. Tumesoma hapa, tumezungumza habari ya kuhesabu siku, lakini baada ya kuhesabu siku kuna kujipatia hekima. Sawa? Hekima njema ni ile inayotoka kwa Mungu. Ndio maana Sulemani alisema, Bwana naomba unipe hekima. Na Mungu alisikiliza maombi yake akampa hekima. Hekima ambayo alipewa Sulemani ilikuwa ni kubwa. Walikuja watu mpaka Malkia wa Sheba akaja kuangalia hekima ya Sulemani, akakuta kweli yale ambayo alikuwa anasikia ni hivyo. Ukiwa na hekima kwa Mungu, Mungu akikupa hekima, akikujalia hekima ya Mungu, utakuwa ni mtu ambaye ni tofauti sana na watu wengine popote unapokuwa. Iwe shuleni kwako, utakuwa ni mtu wa tofauti. Kwa hiyo ninakuombea sana kwa Mungu, lakini hata wewe sasa utamani sana kuipata hekima ya nani? Ya Mungu. Sio ya Sulemani, ya Mungu. Ukipata hekima ya Mungu, utajua namna ya kumjibu kila mtu. Kuna wakati mwingine utakutana na mambo, changamoto nyingi, utakosa njia, lakini hekima ya Mungu ikiwa ndani yako itakuongoza kujua mahali gani sahihi pa kufanyaje, pa kupita ili ufanikiwe, kusiwe na kikwazo. Hatusemi kwamba vikwazo haviwi kutokea, vikwazo vipo, ni sehemu ya maisha, lakini ukiwa na hekima ya Mungu mwanangu katika maisha yako itakusaidia kupambanua baya na lililo na hilo jema. Kuna watu kwa kutokupambanua, kwa sababu hawana hekima ya Mungu, huwa wanaamua vibaya. Kwa hiyo sisi tunakuomba sana, tunakuhusia uishike hekima ya Mungu. Masomo yako yatafanikiwa vizuri, utajua namna ya kuwajibu walimu wako, utajua namna ya kufanya, na mafanikio yote na kila utele na kila baraka zitapatikana. Sulemani kwa njia ya hekima hiyo aliletewa dhahabu nyingi, aliletewa almasi nyingi, aliletewa madini ya kila namna na akawa tajiri. Biblia inasema hivi, yaani tangu kipindi cha mwanzo mpaka sasa hatapatikana mtu atakayekuwa kama Sulemani katika utajiri wake. Na Biblia ikizungumza imezungumza. Chanzo ni nini? Kwa sababu alitaka hekima ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo kwenye hekima kuna utajiri na mafanikio yote. Kwa hiyo mjue Mungu sana, lakini taka sana hekima ya Mungu katika maisha yako. Utawatambua marafiki wabaya, utaepukana nao kwa sababu na hekima ya nani? Ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo kwa kusema hayo, Mungu akubariki sana. Mungu akupe siku nyingi za kuishi, miaka mingi na heri duniani.
Amen.
Uishi miaka mingi kabisa, mingi ambayo hujai siku kama Biblia ambavyo inavyoongea.
Amen.
Malazi yote yawe mbali na wewe, bahati mbaya zote ziwe mbali na wewe, mikosi yote iwe mbali na wewe.
Amen. Amen. Amen.
Upokee baraka yani za kila aina, baraka za mataifa, baraka za kimbingu, baraka zote za Mungu ziwe juu yako.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mwanangu.
Amen.
Amen. Amen.
Bibi, karibu na wewe kwa machache kwa ajili ya mjukuu wako.
Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya hili tukio.
Amen.
Sikujua, sikufahamu, ila tu hapa nilipo nasema jamani, hii ni bahati. Hata mimi nimekuwepo
Amen.
kwenye sikukuu ya huyu mtu, sikuona
Amen.
hamo ni nabila nduhu, lakini Mungu anaendelea kunilinda. Kumbe na hii nimeiona, nimekwisha kuiona sasa.
Amen.
Langu tu ni kuomba kwa Mungu kwamba amfanye kuwa tofauti na wasichana wenzake.
Amen.
Roho wa Mungu awe naye, tembee na Roho Akutangulie, usiende peke yako, utanguliwe na Roho wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Tena yeye ndo mwenye akili, anawahekimisha, anakupa akili mpaka watakushangaa. Watakushangaa ukiwa na Mungu.
Amen.
Walio nasi tutaendelea kukuombea.
Amina.
Tutaendelea kukuombea binti wako uwe wa tofauti kabisa.
Amen.
Umtangulize Yesu mbele.
Amen.
Tumikie Mungu bila kuchoka. Usichoke kama huduma yako hiyo ulio nayo.
Amen.
Usichoke, utake sana kuifanya kazi yake.
Amen.
Naye ataendelea kukubariki.
Amen.
Karibu katika ukoo wangu.
Ya kuzaliwa.
Dada, karibu na wewe.
Mimi sina mengi ya kuongea, mdogo wangu Mercy, na kupongeza kwa kufikisha miaka kadhaa. Happy birthday. Pia Mungu akutangulie, akupe maisha marefu
Amen.
Amina.
yenye amani na furaha, na kile ambacho unachokikusudia mbele ya maisha yako Mungu akufanikishe pamoja na baraka nyingi zikutangulie.
Amen. Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Happy birthday to me. To you. Tunakupenda sisi wote tunakupenda. Mungu akuinue zaidi.
Tunakupenda.
Kaka mtu, kaka birthday girl, karibu.
Ni kameramani bana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kipindi hiki tunaenda kumwombea Mercy wote. Tunaenda kumwombea ni kadri Roho wa Mungu atakavyokuongoza kumwombea Mercy. Mercy, karibu upige magoti. Wote tunaenda kukuombea. Sogea bibi huko atakuwa mbali. Sogea. Baba, karibu tuongoze kwa maombi.
Basi tuombe. Lolote ambalo utakalosikia kutamka kutoka moyoni kwa ajili ya Mercy, litamke tu, muombee baraka, muombee mafanikio, muombee ulinzi wa Mungu na vile ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, mwaminifu wa haki, asante kwa ajili ya tarehe ya leo na siku ya leo na usiku huu mwema kabisa, usiku tofauti na siku zingine. Ni usiku ambapo tunasherekea Mercy umemwongeza miaka mingine tena, e Bwana, umempa mwaka mwingine.
Baba, tusema tunasema asante kwa wema wako, tunasema asante kwa fadhili zako, tunasema asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako Bwana.
Tunakushukuru kwa kuwa Mungu ulitusaidia kama wazazi wake kumlea tangu alipokuwa mdogo sana alipozaliwa, lakini kwa miaka hii Baba ambayo tumeendelea kumlea Mercy, tunakushukuru kwa sababu unatupa ufahamu,
Umekuwa mwema na mwaminifu maishani mwetu. Nakushukuru Mungu kwa ajili ya mdogo wetu ambaye Bwana
Tunamweka mikononi
unatupa nguvu za kuendelea
umemuingiza kwenye ukoma, umeingiza kwenye
tunasema
kumlea na kumtunza.
familia yetu.
asante Bwana kwa uwepo wako,
Baba, tunakushukuru kwa sababu
Lakini Bwana mleaji mkubwa
kwa
unazidi kumfanya
sana ni wewe.
sababu wewe ni Mungu.
baraka kwenye maisha yetu.
Sisi tunatimiza majukumu yetu kama
Asante kwa sababu Baba unazidi kumfanya
Asante Baba kwa uweza wako.
wazazi, lakini wewe
baraka kwenye maisha yetu.
Asante
Asante kwa
Bwana ndiye
Baba kwa
sababu Mungu unazidi kumfanya baraka kwenye maisha yetu.
unajua kulea na kutunza sana, na ndio maana katika
ninakurudishia sifa na utukufu
Namkabidhi mikononi mwako Mtakatifu
usiku huu wa leo tunajikabidhi mikononi mwako
nikisema asante Bwana kwa upendo wako na
mtumishi wako Mercy mdogo
Mercy,
huruma zako.
wangu.
tunamkabidhi mikononi mwako
Baba, ninaomba umlinde,
Tazama Baba, amesimama
tukimwombea baraka zote,
ninamkabidhi mikononi mwako
tunamweka
tukimwombea
roho
mikononi mwako
ushindi wote.
yake, nafsi yake, moyo
Bwana, linda maisha
Najua adui
wake
yake,
yupo
wote Bwana,
linda
ambaye
ninakukabidhi
masomo yake.
hupenda kuumiza
mikononi mwako
Baba,
watu,
utumishi wake Baba,
tunakukabidhi kwako,
kuwapotezea malengo
ninakabidhi
tunamweka
yao,
mikononi mwako. Naomba
linda
kuwaondoa kwenye
umuinue,
wito wako
mstari wao.
naomba umtunze, naomba
Lakini kwa Mercy
kamlinde Baba, mtetee,
umtakase, naomba umpiganie,
tunamkinga na damu
muepushe na
naomba
yako ya
kila dhoruba adui.
umlinde, naomba umtunze
thamani.
Kwa
Tunakuja
Bwana,
jina la
kinyume na
naomba
Yesu
kila namna,
umuhifadhi, naomba
tunatamka nguvu
kila
umsaidie, naomba
zako Bwana ziambatane
namna upinzani wa
umtakase
na damu yako
adui
kwa jina la
Yesu
dhidi yake,
Yesu Kristo.
ikamfunika kwa uwezo wako.
Niko kinyume na kila hila
upinzani katika maisha yake
Tunakataa roho
na mipango ya kila namna ya
tunakataa kwa jina la
zitakazokuja,
adui,
Yesu.
roho za kuleta
Kila hila,
ninabatilisha kwa jina la Yesu.
ushawishi mchafu
kila namna,
Roho za
katika jina la
kila
mauti, roho za kukatisha
Yesu
ubaya, kila nguvu
tamaa na uharibifu
tunapinga hizo roho zote,
zote za giza na ubatilifu
kwa jina la Yesu Kristo.
tunaharibu hizo nguvu,
wake na uharibifu wake na
Kila ajenda za giza ninazibatilisha,
tunaangusha ngome katika
ajenda zake za siri
ninazibatilisha,
jina la Yesu.
na nia yake ovu na
ninazibatilisha kwa jina la
Mungu wewe ni Mungu
mipango yake ovu,
Yesu.
wa uwezo,
kwa
Niko kinyume na kila roho za
haujaiweza
mamlaka ya jina
mauti,
yoyote.
la Yesu
ninapinga,
Tunamweka mikononi mwako
tunapinga na kuharibu,
ninakemea kwa jina la Yesu,
Jehova,
tunaharibu kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa
Anapokuwa Masomo yake, utambariki, utafungua fahamu zake. Leo Mercy amezaliwa upya, hata kama huko nyuma alikuwa na mambo mengine, lakini kwa sababu leo amezaliwa tena upya, tunaomba Bwana azaliwe katika wema, aendelee kwa nguvu, asiwe Mercy ambaye amepita zamani, lakini awe Mercy mpya, awe Mercy aliyezaliwa leo, mambo yake yote yazaliwe upya, kila kitu kizaliwe upya, kama ni masomo yazaliwe upya, kama ni baraka ziongezeke, kama ni huduma izaliwe upya ndani yake, afanye vizuri, afanyike baraka kwa jamii inayomzunguka, afanyike baraka kwa wazazi. Ninakataa laana, ninakataa mikosi, roho ya kukataliwa na itupa mbali na Mercy. Leo Mercy amezaliwa upya, kila kitu moyoni mwake, kila kitu mwilini mwake, kila kitu akilini mwake, kila kitu mawazoni mwake, kila kitu kizaliwe upya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya kukataliwa siruhusu tena, nafungulia roho njema, roho ya kukubalika, roho aliyokuwa nayo Daudi, roho ambayo alikuwa nayo ulimkubali, ulimkubali, roho ambayo alikuwa nayo mtumishi wako Ibrahimu, ulimkubali, ulimkubali. Ndivyo ninaomba Bwana, roho njema ishuke juu ya Mercy katika jina la Yesu. Kila mawindo ya adui yasiweze kufanikiwa kwa namna yote, mawindo yote ya siri, ya hila, ya mbinu zote kwa jina la Yesu. Wakipanga siri zao zivunjishwe, ziwe wazi, zijulikane na zishindwe kwa jina la Yesu. Naomba baraka zako Bwana ziambatane na Mercy. Mercy umbariki, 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 masomo yabarikiwe, yabarikiwe, awe na mafanikio katika huduma, afanikiwe, apate kibali, azaliwe upya leo, azaliwe upya leo katika mambo yote mema juu yake yazaliwe upya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana Mercy, Mungu akuinue sana Mercy, na kila unachokihitaji katika moyo wako Bwana akutendee, kila uhitaji wako Mungu akutendee, kila unachokitamani Mungu akutendee, uwe na mafanikio katika maisha yako, utembee kwa ushindi, utembee kwa ushindi na usiogope chochote, usiogope adui, kwa sababu Bwana yuko upande wako, Bwana yuko upande wako, Bwana yuko upande wako. Wenye hila wote waibike mbele yako, maadui zako wapigwe mbele ya macho yako, na ushangilie utukufu wa Mungu. Bwana kuepushe na magonjwa, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya hewa, magonjwa ya kila namna ya kutumwa. Mungu akuepushe nayo, yapite mbali, uwe salama mikononi mwa Bwana, na usimwache Yesu anayekusaidia kuanzia sasa mpaka siku zako zote. Mungu umtumikie kwa nguvu na kwa bidii. Pokea baraka za Bwana, pokea kibali cha Bwana. Mungu akutendee. Asante Bwana kwa sababu hata yetu wazazi, kwa sababu unatupa hekima zaidi ya kuishi na Mercy na kumfundisha maadili yako, na wote atakaokuwa pamoja nao wawe mchango wa kusababisha baraka na mafanikio na akili na hekima njema ndani yake. Na kushukuru Mungu kwa sababu umetenda hivyo, maana wewe ni mwaminifu. Na kushukuru kwa machache katika jina la Yesu uliye Bwana wetu tumeomba na kuamini hivyo. Amen. Amen. Barikiwe sana. Barikiwe. Amen.
Tena na yale umefanya, nimekuja na asante,
Asante, asante Bwana
kwa yale umetenda na yale umefanya, niko hapa na
Yes. Asante, asante, asante Bwana.
asante, asante, Si lugha za malaika, ni lugha ya Mtoto wako niko hapa na asante, asante,
Asante, asante, asante Bwana.
Kulia nimelia, machozi yamekauka, niko hapa na
Asante, asante, asante Bwana.
asante, asante, Kwa yale umenitendea na yale umefanya, niko hapa na
Asante, asante, asante Bwana.
asante, asante, Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yo, yo.
Asante, asante, asante Bwana.
Asante, asante, Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Yo, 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 yo.
Asante, asante, asante Bwana.
Asante, asante, Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
Bwana wangu yo.
Asante, asante, asante
Asante, asante,